Kikosi cha Simba ambacho muda huu kimewasili hapa airport kwa ajili ya kuelekea kule Uturuki kwenye maandalizi ya msimu unaokuja. Ikumbukwe Simba tayari wameshakamilisha usajili wao wa msimu huu. Majina matatu tayari yamesha. Ngoja interview ianze afu utaniletea. Ngoja interview ianze. Ngoja ianze interview. Ngoja ianze interview. Ukiona tunafanya sasa hivi tunaongeza sauti. Kianza interview ndo niletee.
Sina mtu wa kunini na rekodi.
Sasa shehe, ngoja kwanza. Hebu mpe ujamaa watu. Ya, ni kikosi cha Simba ambacho muda huu kinaingia hapa. Wachezaji wako hapa wote wakiwa wana kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Uturuki kwenye maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Kikosi kizima tayari kimeshatua hapo na wachezaji wako hapo, viongozi, benchi la ufundi pia wote wakiwa tayari kwa ajili ya safari hii ya kuelekea Uturuki ambako wanaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ya msimu unaokuja. Tayari Simba wameshakamilisha usajili na baadhi ya majina tayari yameshatangazwa. Baadhi ya wachezaji tayari wameshatangazwa, wachezaji kama Andre Onana wote tayari wameshatambulishwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia ametambulishwa Kramo, wote wameshatambulishwa hapa na sisi tunasubiri hapa kuona wachezaji wakianza safari zao kuelekea huko Uturuki. Ni majira ya saa 7 za mchana ambapo wachezaji na benchi la ufundi wote wako tayari kwa ajili ya kuianza safari hii ya kuelekea kule Uturuki. Oe, shingo. Kata.
Trophy celebration.
Yes, listen, I like too much. I like my objective. To be champion.
Bongo 5. Shika.
Sindano kwa Shabalala hapo.
Ongeza mkataba wa wachezaji wawili na wakatangaza kurejea kwa Israel Patrick Mwenda ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Israel Patrick Mwenda aliondoka kikosini hapo miaka miwili iliyopita, lakini jana amerejeshwa tena kwenye kikosi cha Simba. Simba bado wanaendelea kufanya maboresho na kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu ambao wao wanaamini ni msimu wao wa kurejesha mataji yao yote ya ndani, mataji ambayo waliyakosa msimu uliopita. Kikosi kiko hapa na wachezaji wote wako hapa. Muda sio mrefu wataanza kushuka kwenye gari kwa ajili ya kuingia hapa airport tayari kwa safari ya kuelekea Uturuki ambako wanakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Benchi la ufundi, wachezaji wote na viongozi wako kwenye gari kwa ajili ya safari hiyo ambayo wataianza hapa Dar es Salaam, itapitia Dubai na kesho watafika kule Uturuki kwenye yale maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Tayari kikosi cha Simba kishafanya maandalizi, lakini wanakwenda huko kabla ya msimu unaoanza watakuwa na ile tamasha lao la Simba Day, tamasha ambalo linatumika kwa ajili ya kutambulisha wachezaji. Benchi la ufundi ni kocha Robertinho huyo naye akiwa ni sehemu ya kikosi ambaye anashuka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi kupandisha na Simba kuelekea huko Uturuki ambako wanaenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja. Benchi la ufundi hilo ambalo likiwa linashuka, viongozi mbalimbali wako hapa. Kocha Robertinho yule kama anavyoonekana ni kocha mpya huyo ambaye ametambulishwa. Kocha viungo huyo akiwa anaendelea kushuka, wacheza ni sehemu ya benchi la ufundi wakiwa wanashuka pia. Wote hawa wanaelekea kule Uturuki kwa ajili ya maandalizi, na sisi tunasubiri wachezaji waanze kushuka kwenye gari. Tuone nani na nani watakuwa kwenye gari. Safari ambayo itaanza majira ya mchana hapa kuelekea kule Uturuki. Na Simba wanasema msimu huu wapo kamili gado, wameshusha wachezaji wengi tayari, wameshawatambulisha na wote wako tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Tunisia huko kwenye maandalizi ya msimu unaokuja. Ni hawa hapo wakiwa wanaelekea sasa kwenye ndege kwa ajili ya Kibu Denis. Kibu Denis Prosper naye ni sehemu ya wachezaji wakiwa wanaondoka hapa kuelekea kule Tunisia, kuelekea kule Uturuki kwenye maandalizi ya msimu unaokuja.
Na kama unavyoona bwana mdogo naye pia ni sehemu ya kikosi akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuelekea Uturuki huko ambako wataenda kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu na kocha Robertinho naye akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka kwa ajili ya kuelekea huko kwenye maandalizi.
Mwalimu akiondoka tumemaliza.
Okay. Okay.
Good afternoon.
Talk.
Tell us about.
Yes, I think it's good moment now for building a strong team. It's our objective. Simba now, the